Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Patene tusaidiane ili tupate kualika neema ya Bwana, tupate kualika nguvu za Bwana. Naye keyboard ajiandae vizuri, kusiwe na confusion yoyote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, weza, aweza yote. Yesu ni muweza, weza, aweza yote. Bwana Yesu,
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, muweza, aweza yote.
Bwana Yesu, sema Yesu, Yesu, Bwana Yesu,
Muweza, Yesu ni muweza,
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Yesu ni muweza,
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Fungua kinywa chako sasa mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Usio wa kuzuiliwa kulisikia neno la Bwana. Uende kinyume na kila attack, uende kinyume na confusion yote ya adui inayoweza kushuka wakati huu usilisikie neno la Bwana. Baba, nenda kinyume na nguvu zote. Baba, nenda kinyume na anga zote. Nenda kinyume na kila madhabahu. Nenda kinyume na kila maagano katika jina la Yesu. Agent yeyote anaweza kuwa amekaa katika ibada hii ili kutimiza kusudi lake na mapenzi yao, ninawavunja sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nainua bendera ya Yesu sasa. Nainua bendera ya kibingu sasa. Nainua bendera ya kibingu sasa ikapate kutawala sasa katika jina la Yesu. Baba, nitumie kama chombo, niwe connected na madhabahu ya mbinguni, niwe connected na madhabahu ya juu. Zote zikuwa ni kwa uweza wako Mfalme. Naalika roho wa kibingu sasa, naalika neema ya kibingu, naalika uwepo wa kibingu, naalika hekima ya kibingu Baba, ikapate kushuka katikati yetu masaa haya katika jina la Yesu. Maana una nguvu na uwezo. Nitumie kama chombo Mfalme, nitumie kama mfereji kwa ajili ya kuleta neno lako masikioni pa watu hawa na mioyo ya watu hawa Mfalme. Kusudi lako litimie, kusudi lako Bwana litimie sasa. Zote zikuwa ni kwa uweza wako, maana unasema ya kwamba nitakapokuomba kwa ajili ya mapenzi yako utatenda. Zote zikuwa ni kwa uweza wako, na ndiposa nimesimama hapa Bwana, unitumie kama chombo, upate kunielekeza, nisinene katika mwili, lakini ninene kupitia Roho Mtakatifu. Niwe connected na mbingu sasa katika jina la Yesu. Malaika wa neno akapate kushuka, malaika wa vita akapate kushuka, akanisaidia kupigana katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Baba, pokea sifa na utukufu, maana ni zako Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tusema amen. Haleluya. Basi unaweza kukaa, unaweza kukaa sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni wangapi wana furaha?
Wangapi wanaamini Bwana atawatendea siku ya leo? Naalika neema ya kibingu ikapate kutawala ili Bwana akutendee siku ya leo. Haleluya. Ili Bwana afanye nini? Apate kukutendea. Ambaye una shida, ambaye unapitia hali ngumu, nasema ya kwamba siku ya leo Bwana akutendee. Haleluya. Na ndiposa naalika uwepo wa kibingu, uwepo wa kibingu ukapate kutawala. Wakati ninaponena neno la Bwana, nisinene katika mwili bali ninene kupitia Roho Mtakatifu, ili nipate kufikisha kusudi la Roho Mtakatifu. Haleluya. Na nimependezwa na kwaya sana. Wamesema ya kwamba Bwana asikie kilio chao, Bwana watendee muujiza. Haleluya. Nasema Bwana atasikia kilio chenyu na watendee miujiza, na mtatoa CD na mtaenea kote duniani. Maana mmeshaimba ya kwamba Bwana asikie kilio cha mioyo yenu. Nataka kuleta neno la Bwana, na neno la Bwana nalete kwa namna hii. Kichwa cha ujumbe: uwezo wa Mungu kukutoa katika mabaya. Uwezo wa Bwana kukutoa katika mabaya. Walio na kitabu, uwezo wa Bwana kukutoa katika mabaya. Bwana hajazuilia mabaya kutupata, bali atatutoa katika mabaya yote. Mungu hawezi kuzuilia mabaya kufikie. Mungu hawezi zuilia jambo lisikupate, lakini anaachilia lile jambo likupate, maana ajidhihirisha kuwa yeye ndiye aliye na uwezo wa kukutoa katika yale mabaya. Unapatwa na shida, unapatwa kuwa umeenda mahali kona, unashangaa kwa nini Mungu amekuacha, lakini Bwana hajakuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna watu huteseka kwa majaribu mengi, matokeo wanamlalamikia Bwana. Matatizo yanakuja, lakini wewe jukumu lako ambalo unalichukua ni kumlalamikia Mungu. Badala ya kwenda mbele za Bwana umuulize Mungu, jambo hili kwa nini limetokea? Jambo hili kwa nini linipate? Maana ndiposa nimetanguliza kukwambia kwamba Bwana hawezi kuzuilia mabaya ikupate. Ataachilia ikupate ili ajidhihirishe kuwa yeye ni Mungu. Haleluya. Tunaelewana? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza patwa na janga fulani ukaona kana kwamba Mungu amekuacha, lakini Mungu hajakuacha. Ameachilia lile jambo likupate ili ajidhihirishe kuwa yeye ni Mungu anayeweza kutatua jambo ambalo linakupata. Haleluya. Bwana apewe sifa. Inafika mahali huyo mtu anajiuliza, nimekuwa nikimtumikia Bwana kwa mali zangu na Bwana anaachia haya yanipate. Unaweza kujiuliza hiyo swali. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanapanga laini vizuri, wanatoa fungu zao. Unakuja unatoa dhabihu ya shukrani. Unakuja unatoa sadaka yako nzuri nono sana kama Abeli. Maandiko yanasema ya kwamba Abeli akatoa sadaka ambayo ilimpendeza Bwana. Unaweza kuwa unatoa sadaka nzuri inaguza mbingu, lakini ukajiuliza kwa nini mabaya bado inanifuatilia? Ni kwa sababu Mungu hawezi kuzuilia jambo baya likupate. Anaachilia ili ajidhihirishe kuwa yeye ni Mungu. Kwa njia gani? Tunamwona mtumishi wa Mungu Yusufu. Biblia inasema ya kwamba Yusufu alipendelewa sana na baba yake. Na alipokuwa amependelewa na babake, siku moja akaota ndoto. Maandiko inasema ya kwamba alipoona ile ndoto aliona kuwa atakuwa mkubwa juu ya falme zao, juu ya ndugu zake. Ikafika mahali babake akamtuma Yakobo aende, akamtuma Yusufu, yani Yakobo akamtuma Yusufu aende akaangalia hali ya makundi za ndugu zao. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yusufu alipokuwa akisafiri, alipokuwa akienda, ndugu zao wakamuona kwa umbali, wakasema ndio kale kamuota ndoto kanakuja. Biblia inasema ya kwamba wakapanga shauri ili wamwangamize Yusufu. Maandiko inasema wakatoa mavazi yake wakataka kumuua, lakini ndugu yake Rubeni akasema ya kwamba tusimdhuru ndugu yetu. Maandiko inasema ya kwamba wakamweka kwenye shimo. Hapo ndipo mwanzo wa matatizo na mabaya juu ya Yusufu ilianzia. Matatizo ikaandama Yusufu. Alipowekwa kwenye shimo bado haijafika mwisho. Hawa wakaona tena wanafaa wamuuze kwa wana wa Ishmaeli. Matatizo ikaandama Yusufu. Mabaya yakawa yamemwandama Yusufu.
Lakini yakiwa yanamwandama namna hiyo, bado shida haijamwachia Yusufu. Biblia inasema ya kwamba akauzwa kwa mfanyakazi, akawa mfanyakazi wa Potifa. Alipokaa katika ile nyumba, bado matatizo inamwandama Yusufu. Kwa njia gani? Wakati mmoja mke wa Potifa akajaribu kumshika Yusufu kwa nguvu. Matatizo yanaandama mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu hakuwa mtumishi wa Mungu? Alikuwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa chombo ambacho hakijateuliwa na Bwana ama kilikuwa kimeteuliwa na Bwana. Lakini Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuilia mabaya yasimpate, si alikuwa na uwezo? Lakini aliachilia mabaya impate nani? Yusufu. Aliachilia mabaya impate huyu mtu ili Mungu ajidhihirishe ya kuwa yeye ndiye anayeweza kutoa mtu katika mabaya. Unapita kwenye changamoto mingi, unapita kwenye matatizo mengi, unapita katika hali ngumu, lakini unajiuliza na kulalamika, kwa nini haya yananitendekea? Yanakupata kwa sababu wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Na neno la Bwana linakuja na kusudi. Na siku ya leo najua neno hili litaondolea watu matatizo, litaondolea watu mabaya ambayo imekuandama. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ningekuwa ni mimi wewe ningelisema amina, maana labda ingetendeka siku ya leo kwako. Haleluya. Kuna mtu labda neno hili limemngojea, lideliver moyo wake, moyo wake ufunguke kupitia neno la nani? La Bwana. Biblia inasema ya kwamba bado matatizo hayakumwacha Yusufu. Yusufu akawekwa pale gerezani. Alipowekwa pale gerezani, hapo ndipo Mungu alianza kuonesha ishara kiasi ya kwamba ako na Yusufu. Biblia inasema ya kwamba badala awe mfungwa kama wengine, akafanywa kuwa msimamizi ya wale wafungwa. Amen. Sasa tumeona amepata mabaya, lakini Mungu kwa sababu ya neema yake akaanza kupunguza ubaya, matatizo akaanza kuzimwa polepole. Akaona hapa Yusufu hii gerezani anaweza kaumia sana, anaweza kateseka sana. Sasa ili nitetee mtumishi wangu, nitamfanya kuwa mkuu juu ya wafungwa wote, ili awaangalie wafungwa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwisho haya yote, bado Mungu alimtoa Yusufu kwenye matatizo. Mungu alimtoa Yusufu kwenye mabaya. Ulipitia mabaya, ulipitia hali ngumu, ulipitia mabaya, umepitia kuona kana kwamba umechukiwa, umeona kana kwamba umetengwa, lakini Bwana anaweza kuachilia. Bwana apewe sifa. Mungu anaweza kufanya nini? Anaachilia ubaya ukufikie, matatizo ya kufikie, watoto wanakusumbua, ndoa inakuwa ngumu, kazini kunakuwa na matatizo, lakini Mungu anaachilia ili ajidhihirishe kwako kuwa yeye ndiye anaweza tatua lile jambo katika maisha yako. Yeye ndiye muamuzi ya yale mambo unayoyapata, yale mambo ambayo unayapata kwenye maisha yako, Mungu ndiye anaweza kukutoa katika ile mabaya. Bwana apewe sifa. Hiyo habari yote utasoma katika Mwanzo 37. Mimi yote ninaijua, lakini utasoma Mwanzo 37. Tunaona watu wengine walipatwa na matatizo, Shadrach na Abednego. Maandiko inasema ya kwamba walipomwasi mfalme, Biblia inasema ya kwamba walichukuliwa wakawekwa kwenye moto, kwenye tanuru ya moto. Kanisa, ninauliza swali, Mungu hangekuwa na uwezo wa kuwazuilia wasiende motoni? Alikuwa na uwezo, lakini hakuwazuilia. Aliwacha wapite kwenye ile tanuru ili ajidhihirishe kuwa yeye ndiye Mungu anaweza kukutoa kwa mabaya. Ambia mwenzako, Bwana ndiye anaweza kukutoa katika hali ngumu, si mwanadamu. Lakini Mungu anaweza kufanya nini? Kukutoa katika hali ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watumishi wakawekwa kwenye moto. Biblia inasema mwali wa moto haukuunguza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo shida ambayo Mungu anaachilia kwako, anahakikisha ya kwamba haitakuangamiza. Huo ugonjwa ambao umekupata, anahakikisha ya kwamba hautaangamia na ule ugonjwa. Maana mimi Mungu nitashuka nikuondolea mabaya yote ambayo imekupata. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mwanzo 39.
To 41. Nisomee Danieli 3 verse 3, 3:13 to 30. Danieli 3:13 to 30. 3 to 30. Danieli 3:13 30. Mtu apewa maiki anisomee neno. Patie baba anisomee neno. Danieli 3:13 ufike 30.
Tasoma katika Bwana 3:13 to 30. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu mliyosimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari za namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia, mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadreza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kututoa na tanuru, aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mikono yako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakawafunga hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, Ee Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na
Amen. Soma Danieli 6 1 to 28.
6
1 to 28.
1 2.
28.
Ilimpendeza Dario Kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu yao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Amen. Wachia hapo, wataendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunamwona mtumishi wa Bwana Danieli. Danieli alikuwa mwombaji, lakini ilifika mahali mfalme Dario akainua vita juu ya Danieli. Maandiko inasema ya kwamba Danieli kukatolewa sheria ya kwamba mtu yeyote asiwe anaomba. Lakini Biblia inasema ya kwamba Danieli yeye hakukubali kuzimwa. Maandiko inasema ya kwamba yeye alikuwa anaenda chumbani kuomba kwa siku mara tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikulete ili uelewe kenye nasema. Bwana hakuzuilia yale yampate Danieli. Mungu aliachilia Danieli apite katika hali ngumu. Danieli apitie mabaya. Danieli apitie mambo magumu sana, ili Mungu ajidhihirishe kuwa yeye ndiye Mungu anaweza kukutoa katika mabaya. Na tunaona Danieli alipata kushinda. Ilifika mpaka mkuu wa Uajemi akainuka, akasimama kupigana na Danieli. Lakini Biblia inasema ya kwamba Danieli akapigana naye mpaka ikabidi kuachiliwa malaika Mikaeli. Biblia inasema ya kwamba maana ilifika mahali Danieli akaonekana hatawezana zile vita. Yule aliitwa ni malaika Mikaeli, aliachwa akapigana zile vita. Bwana Yesu apewe sifa. So nataka nikuambie nini siku ya leo? Jambo ambalo unalipitia, unaweza pitia kwenye changamoto, unaweza pita katika hali ngumu, lakini Bwana ndiye aliye na uwezo wa kukutoa kwenye mabaya yote. Haleluya. Nimependezwa na baba. Amesema ya kwamba alimpokea Yesu Kristo. Haijalishi ulipitia changamoto gani, lakini Bwana amejidhihirisha kwamba ana uwezo wa kukutoa kwenye mabaya yote. Haleluya. Akakutoa kwenye dunia na sasa amekuweka katika ufalme wake. Ni kwa sababu ya nini? Mungu wetu ana nguvu na uwezo. Haleluya. Mungu hajazuilia matatizo kuja duniani. Lakini kama wewe unayemtumikia Bwana kwa uaminifu, lile shida haita kuzuru. Kama ni magonjwa hautakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Wachawi wanapopigana na wewe hawatakushinda. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yeremia inasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda kamwe. Si ni kweli? Mzee, baba yetu si unahubiri injili sana? Si watakupiga?
Watapigana na wewe lakini hawatakushinda.
Lakini hawatakushinda. Lakini ijaandikwa kwamba hawatapigana na wewe.
Hawatapigana na wewe. Lakini watapigana.
Si ndio? So tuko kwenye vita. Kenye unafaa kusimamia ni kwamba hautashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata umeiona watu wanakimbia. Mtu anakimbia ili apate taji. Anang'ang'ana hata kama kuna anakuja mbio, anang'ang'ana kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili apate kufanya nini? Kushinda. So tunapigana na wakuu wa giza. Mchawi atakupiga, mganga atakupiga, lakini kile tunajua kwamba hawezi kukushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Nini nataka kukuambia, kilichozaliwa na Bwana kina vita vikali sana.
Haleluya. Kinachozaliwa kwa mapenzi ya Mungu kinapitia kwenye vita vikali. Maana si wewe umejiita, umeitwa na Bwana. Na kama umeitwa na Mungu utapitia vita vikali, maana wewe ni mtoto wa ufalme wa mbingu. Na ndiposa ukaona Danieli alipita kwenye changamoto, Yusufu alipita kwenye changamoto, maana ni kitu kilichozaliwa kwa mapenzi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nisalimie namna hii. Yeah. Nyinyi wote hapa mumezaliwa kwa mapenzi ya nani? Ya Bwana. Lakini kile kiko ndani yako kina vita sana. Na ni jukumu lako kusimama katika zamu uombe Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akuepushe, Mungu akupiganie, Mungu akushindanie. Haleluya. Maana kuna vita vikali. Utakuta vita kwenye kwaya, utakuta vita kwenye praise and worship, utakuta vita kwenye maboma, utakuta vita kwa watoto. Ni kwa sababu adui anaona kile kiko ndani yako. Haleluya. Unaweza kuta kijana hapa ama mwanadada amekaa sana kabla hajaolewa, ana vita kwa sababu amezaliwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni vita kwa sababu kile kitu kimezaliwa na Mungu. Na kilichozaliwa kwa mapenzi ya Bwana kinapitia vita vikali. Upinzani unakuwa mwingi, matatizo yanakuwa mengi, shida na majaribu zinakuwa mingi. Ni kwa sababu gani? Umetokana na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na nena kwa ajili ya watumishi ambao wako hapa wote. Hapa kuna watumishi. Hata umekaa kwa kiti, wewe ni mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Napendezwa na yule dada anaitwa Eliza. Asubuhi nikija mapema nakutana anapanguza viti. Kumbe ni chombo katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ametengeneza huku, anaandaa huku, kumbe ameteuliwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. So usije ukadharau mtu ukaona anakaaga chini bure. Hakuna mtu anayekaa kwenye kiti bure. Labda ndiye anaombea ibada. Labda ndiye anakuombea ufanikiwe. Labda ndiye anakuombea ili anga yako ifunguke. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So ni nini nataka kukwambia siku ya leo? Bwana ataachilia mabaya ikufikie, mabaya ikujie, lakini yeye pia ana uwezo wa kukutoa kwenye ile mabaya. Ni wangapi wanaamini Bwana anaweza kuwatoa kwenye ile mabaya? Haleluya. Simama kwa miguu yako. Tunaamini Bwana atakutoa katika hali ya mabaya. Bwana atakuokoa, atakutoa katika shida mbaya. Matatizo ambayo imekupata, Bwana anaweza kukutolea siku ya leo. Maana neno la Bwana limeshuka. Neno la Bwana limeshuka siku ya leo kusema ya kwamba Bwana ana uwezo wa kukuondolea mabaya yote. Labda uko hapo unapitia changamoto kali, matatizo yamekuwa mengi, taabu na mahangaiko umeona kana kwamba zimeelekezewa kwako. Neno la Bwana siku ya leo limeshuka ili kuondoa hizo matatizo, ili kuondoa hizo balaa zote katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nataka nimwabudu Bwana, nialike uwepo wa Bwana ili kama kuna mtu anapitia katika hiyo hali, siku ya leo Bwana anakuondolea hiyo matatizo. Siku ya leo Bwana anakuondolea hiyo mabaya yote yamepangwa na adui katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Unaweza, unaweza, Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Naomba upige ile biti ya mbio, ile ya mbio kabisa. Baba unaweza, Baba unaweza, hakuna Bwana anapitia. Naomba Bwana ukaniondolea sawasawa na neno lako siku ya leo, maana umesema ya kwamba wewe ndio uliye na uwezo wa kutoa watu kwenye mabaya. Zote ziko ni kwa nguvu zako, maana una nguvu na uwezo. Huenda kuna mtu yuko mahali hapa Bwana anapitia katika hali ngumu, matatizo ameona kana kwamba yameelekezewa kwake, taabu anaona kana kwamba zimeenda kwake. Naomba Bwana siku ya leo ukalinde hiyo nafsi katika jina la Yesu, maana una nguvu na uwezo, maana hakuna kama wewe Mfalme. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako Bwana. Ninakushukuru kwa neno la wakati. Ninakushukuru Mfalme kwa ajili umenena na watu wako. Nina jambo la kukushukuru na kukupa sifa na utukufu, maana unastahili. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Tawala Mfalme, nalika neema ya kipindi, nalika uwepo wako, nalika nguvu zako Mfalme, ili ukapate kushughulikia mioyo ya watu hawa katika jina la Yesu. Popote ambapo amekaa, walio mbele na walio nyuma na walio katikati, nguvu zako Bwana ziwafikie mahali walipo. Neema yako Bwana iwaguze, nguvu zako Bwana zitembee juu yao katika jina la Yesu, maana una nguvu na uwezo. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako Bwana. Hakuna kama wewe Yesu, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwenye neema kama yako, hakuna mwenye fadhili kama zako. Hakika unastahili Bwana, unastahili Elishadai. Hakuna jambo haliwezekani kwako, yote yanawezekana mbele yako, yote yanawezekana kwa msaada wa Roho Mtakatifu, maana una nguvu na uwezo. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako Yesu. Hakika unastahili Bwana.